Kama hautojua thamani ya mwanamke ama mwanaume uliokuwa naye kwa sasa, basi wapo ambao watatambua na kuiheshimu thamani yake, na watakapompata hawatakubali kumpoteza kwa gharama yoyote ile pale. Huyu jamaa anaitwa Brian, yuko hapa anakula katika restaurant hii ya bei mbaya, anamsubiri mkewe na mkewe ndo anaingia sasa hivi. Wewe unakula vitu vyote hivyo? Nimekwambia agiza chakula chako ule, lakini unaagiza paka na juice. Hivi uko sawa wewe? Unalipia kwa akaunti yako ama akaunti ya nani nikikuuliza? Lakini nimeagiza chakula cha kawaida tu baby. Watu wote wanashangaa ili tukio hapa. Cha kawaida? Kwa hiyo unaweza kujilipia, si ndio? Janet, tunafaidisha watu bana. Hebu punguza sauti bana. Acha watazame. Huyu ni mume wangu na hana kazi, jobless, hana hata mia kunisapoti hata kidogo tu atoi. Hana kabisa yani. Lakini anaweza kuagiza vyote hivi, si ndio? Waiter, waiter, hebu njoo hapa. Chukua hii juisi hapa na hiyo kuku, ila acha wali tu. Ah, lakini baby, si umeona kama nimeshakula? Okay mheshimiwa, umeshakula eh? Sasa mimi silipii, najua unaweza kujilipia, maana kama ulivyosema ni chakula cha kawaida tu. Kama utaweza kulipia utaenda kuosha vyombo, mimi utanikuta nyumbani. Janet akachukua kadi zake za benki akaondoka zake. Janet, Tina, naomba niache. Tina anasema kwamba yeye atalipia bili zote ili kumfichia aibu shemeji yake. Kazi ipo. Siku mbili mbele, hii ni saa 6 usiku, yani ni karibu saa 7 kasoro usiku wa manane. Janet ndo anaingia, anasema ametoka kazini. Mumewe anamuuliza, mbona kachelewa, alikuwa wapi? Swali la kijinga sana unaniuliza. Yani unamuuliza mtu ambaye analeta chakula ndani ametoka wapi? Au kwa kuwa hujui kutafuta pesa, si ndio? Hii sio kuhusu pesa. Ukumbuke kwamba unarudi nyumbani ambako yuko mumeo saa 6 usiku. Janet, wewe ni mke, hebu jaribu kuwa kama mke. Oh oh, sorry, kuna marekebisho. Wewe ndio mke humu ndani, mimi ndio mumeo. Janet, una kiburi cha kuongea hivyo, unanichiti, si ndio? Na vipi nikisema ndio? Sina haki ya kwenda kuenjoy mimi mwenyewe na kufurahi? Mpumbavu wewe. Mtu akiamua kukupenda, akakuonyesha upendo na kukujali na kukuthamini, heshimu na kuthamini upendo wake wakati bado anakuhitaji. Baki na mimi mwanako Seda, alafu tuondoke wote tupate funzo zito sana katika hili movie bomba sana. Tuondoke wanangu. Leo asubuhi Brian kafunga mlango, anasema kwamba anahitaji kuongea na mkewe kama watu wazima kuhusu ndoa yao, maana anaona kama inaenda kubaya vile. Lakini Janet anasema kwamba humu ndani mtu mzima anajiona yeye tu, na kwa sasa hataki kelele asubuhi asubuhi, maana ana vikao pia kazini, kwa hataki vikao vya nyumbani. Akaondoka akapitia mlango wa nyuma. Dakika chache mbele akarudi na bouncer jamaa moja black limeenda hewani, akamwamuru ampige mumewe Brian. Akampiga sana. Kwa sababu gani amfokea asubuhi asubuhi? Amekwazika. Kampiga sana, kampiga sana, alafu akamwamrisha kwamba ampeleke ndani. Baada ya kumpeleka ndani, Janet anamwambia mumewe kwamba aende hospitali na bili yote atalipa yeye, na hii iwe fundisho, aache kumfokea fokea, akumbuke kwamba hii kama ingekuwa ni Mary basi yeye tu Janet ndo nahoza, kwamba nikisema luka, wewe unachotakiwa kuuliza kwamba uluke kwa kiwango kipi, juu sana ama katikati, na sio bishane na mimi. Akasepa zake. Usiku Brian yuko anatazama movie baada ya kutoka hospitali, anajipozapoza maumivu. Janet kaingia akachukua remote kazima TV. Janet, umemtuma mtu anipige, nimeamua kujifariji baada ya kutoka hospitali nitazame movie, unakuja hapa unazima, kwani unanitakia nini wewe mwanamke? Oh, kumbe wanaume na wenyewe wanataka faraja, sikujua. Sasa si bora na wewe uvae sketi tu ili tujulikane humu ndani wanawake ni wawili. Sasa leo asubuhi sana Brian kabeba madokumenti yake yote ambayo ana CV zake zote za maana, anataka kuwa interview. Kwa hiyo akachukua funguo ya gari, anataka kuchukua gari la mkewe au interview. Lakini mkewe anamwambia hakuna kuondoka na gari yangu, maana hata ukigonga gari lingine huko hauna hata shilingi 100 ya kuweza kulipa, kwa hiyo niachie gari yangu. Lakini mke wangu, nawa interview, wewe mwenyewe ndo unahangaika kila siku kunifokea sina kazi. Wewe tangu uanze kuomba hizo kazi, huu ni mwaka mzima unaombaga tu hizo kazi na hakuna majibu yote positive. Kwa hiyo nipe funguo ya gari yangu. Wenzako mbona wanapanda daradara na wanawahi kufika kwenye hizo interview? Mchizi akawa hana namna, ikabidi akimbie tu kwenda kuwahi daladala. Na kweli bwana, kafika sehemu ya interview katika hiyo ofisi, jasho limemtoka kinoma, na kwa bahati mbaya amechelewa interview kwa muda kama wa dakika 40 unaambiwa. Kwa kifupi, Brian amekosa kazi na leo tena. Aisee, huyu mwamba anateseka sana. Asubuhi ya saa 12 anamwamsha Brian na maji, anamwamuru mumewe kwamba aende akamwandalie breakfast, maana ana haraka sana, anataka kuwahi kazini. Brian kwa kujivutavuta anawahi jikoni, anaanza kuandaa breakfast kwa sababu ya mkewe. Lakini baada ya dakika 10 Janet anakuja, anasema muda umeenda, breakfast bado.
Namalizia kuandaa mayai tu mke wangu. Hivi huwezi kupatia hata kitu kimoja? Baby, bado dakika 5 tu. Dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza. Bwana wewe, hamna kitu ambacho nakiweza zaidi ya kula na kulala tu wase. Bora niwahi kazini sije nikachelewa. Leo ni siku nyingine, Brian anawahi, anajiandaa, anasema na interview kuna sehemu anahisi anaweza akapata kazi leo, lakini mkewe anasema tangu umeanza kuhangaika na hizo interview hakuna kazi sehemu yoyote utapata. Shika hii karatasi, nimekuandikia mahitaji yote na pesa nimeshakutumia kwenye akaunti yako. Naomba kachukue vitu sokoni uje unipikie chakula uniletee kazini. Brian analalamika, lakini kazi ya jikoni ni kazi ya mwanamke. Kwa nini tusiajili basi hata house girl humu ndani? Kwa sababu interview ni muhimu mimi kwangu. Kwa nikiajili house girl humu ndani, ni wewe utalipa ama ni mimi? Si akaunti yangu ndio ambayo italipa. Sasa usinipande kichwani. Alafu mimi nikiwa naongea, sio na wewe unaongea. Usilete mambo ya kipumbavu. Pesa nishakutumia. Listi ni hii hapo. Sasa usiniweke sana mimi njaa ikaniuma, utakuja kunikoma humu ndani. Brian ikabidi awe mpole tu aende sokoni. Kama tunavyoona, Muni kaingia sokoni, anachukua nyanya, anachukua vitunguu, anachukua hoho, anachukua kila kitu. Pale pale kuna mshikaji ambaye alisoma naye. Anatokea, anamuuliza Brian, sasa siku nyingi, alafu vipi mbona uko sokoni? Wife yuko wapi? Brian anasema, oh sorry bwana, mke wangu ana ujauzito wa miezi 9, sikukupa taarifa ndugu yangu. Kwa hiyo imebidi nije mwenyewe tu kukusanya vitu hapa kuanza kumwandalia mtoli fulani hivi laini laini. Mshikaji wake akasema sawa, lakini wote tunajua kwamba Brian anadanganya ili kuficha aibu tu na haya. Aisee, mshikaji anapitia mazito sana. Na akiwa anaandaa chakula ili amwaishie mkewe kazini kwake, mlango ukagongwa, na ambaye alikuwa anagonga alikuwa ni Tina, rafiki kipenzi sana wa Janet. Kwa mara ya kwanza leo Tina akakutana na Brian. Mshikaji muonekano wake jinsi alivyokuwa handsome alimchanganya kinoma huyu bidada, akabaki kama kapigwa picha na mshangaa mtoto wa kiume ambavyo anavutia na kasimama kweli kweli. Anajichekesha chekesha hapa alafu akajitambulisha, lakini ghafla akaendelea kumtazama mwanaume. Brian akamshtua, dada uko sawa? Janet hayuko hapa. Tina kaumauma maneno, akabaki kummezea mate tu mchizi, na hata alipofika kwake akawa anawaza kwamba yule mwanaume ndio type ya wanaume ambao anawataka na atajitahidi afanye kila namna aweze kumpata. Sasa hapa ndo patamu, ni kwamba hajajua kwamba yule ni mume wa rafiki yake. Patamu hapa. Leo amepata muda wa kukutana na Janet, leo ni weekend, wanapata drinks, mawine na vitu kama hizo. Anamuuliza, yule kijana ambaye nimemkuta pale kwako ni nani? Yule ni mume wangu. Janet, wewe umeolewa? Ndiyo, nimeolewa. Hebu nishushe we dada. Umeolewa tangu lini? Mbona hukusema? Lakini alafu nimeona pale anapika pika, inaonekana anakupenda sana. Hakuna upendo wala nini. Hana ajira yule, jobless. Eh? Kwa hiyo ile ndo kazi ambayo inamfaa. Hivi Janet, hujabadilika? Usiniambie kwamba unamfanya houseboy kama ambavyo ulikuwa umezoea kuwafanya maex zako, si ndio? Tina, unajua historia inaonyesha kama wanawake ni dhaifu sana kwa wanaume. Ila mimi nataka kuthibitisha sio kweli, eh? Yaani ni halali kwa mwanamke kupika, kuosha vyombo, kufanya usafi, kuogesha watoto, kuzaa, kufanya kazi zote na bado akirudi chumbani amlizishe mumewe, si ndio? Lakini sio sahihi mwanaume akifanya hivyo. Mimi siwezi kufanya huo ujinga. Shoga yangu, sitaki kuingilia huko sana. Wewe cha kufanya niambie twende kiwanja gani leo, twende tukawake. Kwa hiyo ikawa ni furaha na vicheko na umbea ukaendelea. Sasa siku tatu mbele, mtoto wa kike katoka supermarket kukusanya vitu vya muhimu ambavyo anavitaka. Kuna mchizi fulani hivi black akawa amemsimamisha. Mshikaji anaitwa Tunde. Mshikaji anatupa voko, lakini mtoto wa kike akasema hapana, umeona hii pete? Mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Mshikaji akafosi sana, lakini mtoto wa kike cha ajabu akaweka msimamo sana, akaingia kwenye gari, akafunga gari, akaondoka. Inamaanisha huyu mwanamke amchiti mumewe au? Mbona ananichanganya? Siku ya pili tena Tunde akawa amemsubiri nje ya geti la Janet. Janet akasema hapo umefuata nini? Tunde anajaribu kubembeleza, anajaribu kutupa sana voko kwamba naomba nisikilize, mimi ni rafiki tu, naomba nisikilize. Janet akasema mimi sasa hivi napigia simu polisi na waita sasa hivi waje kukamata hapa. Mchizi akaona isha kuwa nongwa hii, kabidi awashe gari atembee tu. Mbona kama muuni anakomaa sana. Siku ya tatu wanakutana ofisini ghafla. Wewe umefuata nini ofisini kwangu? Hapana, mimi sijaja hapa kwa sababu yako.
Mimi nimekuja kwa sababu ya biashara tu, lakini ni kama Mungu tu amepanga. Nimekutana na wewe hapa dadangu. Lakini sio mbaya tukaendelea kufahamiana. Wewe ni mwanamke mrembo ambaye nimewahi kumuona tangu nimeumbwa. We kaka, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Napigia simu askari sasa hivi. Na hapa upo kazini kwangu, ofisini kwangu. Nitasema umekuja kunivamia. Mshikaji kabidi awe mpole tu, ikabidi asepe. Lakini mbona mwamba kama anaforce sana kingi? Wewe anakomaa huyu mwamba. Ni siku nyingine tena Tunde anajaribu bahati yake kwa Janet, na leo mtoto wa kike akalegeza kamba bwana, akatoa namba. Mwamba anapiga kabisa kuhakikisha sijakawa amepewa plate number hapa. Na leo ni siku ya kwanza wametoka pamoja, vinywaji ni vingi sana, vicheko ni vingi sana. Labda inawezekana ni baada ya siku nyingi sana Janet anapata kicheko kwa sababu ya mwanaume. Hadi usiku akawa wanachati, Janet tabasamu ni jingi alimuishi usoni. Anadai ameenjoy sana kampani ya mshikaji. Ase, huyu ni mke wa mtu jamani. Leo Tunde kamletea zawadi Janet, anasema kwamba hii ni shukrani ya kukubali kuwa karibu naye kama rafiki yake. Lakini hatuna ukaribu huo wa wewe kunipa zawadi. Baby, ni shukrani tu. Shukrani yangu hii kwa wewe kunipa muda wako na kuwa rafiki wangu mzuri sana. Tumesikia kamuita baby hapo eh? Wote tunajua ni sehemu gani anakoelekea. Sawa, acha nipokee tu. Usije kawa kama umepoteza muda na pesa zako tu. Kwa wakawa wamekubaliana kwamba jioni ya leo wakutane maeneo. Huku Brian anasubiri taksi, lakini ghafla gari la Tina likapita, akalirudisha nyuma mtoto wa kike kwa reverse, alafu akampa lift mshikaji. Tumefika, alafu rafiki yako yuko ndani. Kwa nini usiingie ndani kuja kumsalimia? Ah, usijali, nina haraka kidogo. Lakini badala ya kuniambia asante, ni bora ukanihagi tu. Basi likapigwa kumbato moja pale la kishemeji shemeji, alafu mchizi akawa ametoka. Tina akabaki na hamu tu, anatamani lile kumbato lizidi zaidi, lakini hana cha kufanya kwa muda huo. Janet anaongea na simu na Tunde, anamwambia kwamba saa 1:30 ama saa 2 anaweza kawa amefika eneo la tukio, alafu wakakutana. Brian anaingia anauliza, sasa hivi inakaribia saa 1 ni usiku, alafu nakuona unapendeza. Unaenda wapi? Tangu lini umeanza kuniuliza maswali? Mimi ni mumeo, alafu wewe ni mke wangu. Usahihisho kidogo, wewe ni mke wangu mimi na mimi ndo mume humu ndani. Nilishawahi kukuuliza hapo kabla na sasa nakuuliza tena. Unanichiti na mwanaume mwingine Janet? Maswali ya kipumbavu hayo. Mimi nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unaongea katika simu. Sasa wewe endelea kubaki na maswali yako na hofu yako. Eh? Kwa nini usijiite mpelelezi sasa ama panya? Mjinga wewe. Mtoto wa kike akawa ameondoka. Hapa ndipo ambapo anasema Tunde anaishi na mtoto wa kike kaja ghetto leo. Huyu ni mke wa mtu mnajua. Unakunywa nini mama? Nina vinywaji vya aina yoyote ambayo unataka. Hami maji tu. Come on. Kwa nini unywe maji bana? Alafu sikiliza, unaonaje tukanywa pombe? Kwa unataka kunilewesha, alafu nifanye nini? Hapana bwana. Basi mimi nipe juisi tu. Okay, wote wacha wote tunywe juisi. Mwamba kaleta juisi hapa na glasi mbili, basi vitu vinapigwa vingi sana. Kichwani Janet anasema huyu ndo mwanaume sasa. Umeona paka ana kwake, ana gari, anajiweza namna hii. Alafu usije ukafikiri nimekuja hapa kwa sababu ya vitu vingine we kaka. Acha kuingia kwenye mada hizo bana, kuongea hicho kitu kimoja. Yaani wewe uwepo wako hapa mimi najihisi kama niko mawinguni tayari. Okay, asante. Hivi ulijiamini nini kunifuata mimi na unajua mimi ni mke wa mtu? Wewe ni mzuri sana na kila mwanaume anatamani kuwa na wewe, na najua mimi sio mwanaume ambaye nimebahatika kuwa na wewe, tayari umeshaolewa. Kwa hiyo hata bahati ya kuwa rafiki tu na wewe siwezi nikaipoteza. Sawa, usijali. Basi zikapigwa stori nyingi sana. Kiukweli katika usiku wa leo hakikufanyika chochote kile. Asubuhi mtoto wa kike amerudishwa nyumbani, viatu mkononi, anamkumbatia kidogo mtoto wa kiume alafu anaingia ndani. Mumewe anamsubiri, anamuona kikweli nauma, lakini hajafanya chochote kwa muda huo. Anamuuliza mkewe, umetoka wapi na unafanya nini? Nimetoka kazini. Nimekumbuka. Huna kazi, hujui ratiba zozote kuhusu kazi. Mjinga wewe. Mtoto wa kike akaingia ndani. Kiukweli hii inauma wanangu. Mchizi hana cha kufanya, lakini kiukweli inachoma kinoma. Ase, kama una roho nyepesi hapa mnaweza mkagawana majengo ya serikali mnajua. Leo wakati anafanya usafi, Brian anaona simu ya mkewe mezani. Akaishika kuikagua kwa sababu anamuhisi vibaya, na akaona meseji nyingi sana za Tunde wakiwa wanachati na mkewe. Hivi unachati na huyu mtu mpaka usiku mzima? Ni urafiki gani huo? Afu wewe unachati na mwanaume na wewe ni mke wa mtu. Wapi wameandika mke wa mtu hatakiwi kuwa na rafiki wa kiume? Eh?
Hivi haunisaliti na huyu kijana kweli? Ni kwamba tu mimi sijalala naye wala sijafanya naye kitu chochote, kwa hiyo hawezi kuwa mchepuko wangu, kwa hiyo sijakusaliti naye vile vile. Janet, nimevumilia dharau zako nyingi, lakini sintokuja kuvumilia ukinichiti. Kwa hiyo wewe hujawahi kunichiti, si ndio? Sijawahi kuona chupi ya mwanamke yoyote tofauti na wewe tangu nikuoe. Sizungumzii kuhusu kunichiti na mwanamke. Eh? Mimi ni mwanamke, napambana, nafanya kazi, nateseka, natoa jasho ili mradi nikulishe, niitunze hii nyumba, unakaa kwangu, wewe kazi yako ni nini? Kula, kucheza game na kulala. Huo ni kama wewe ndo unayenichiti, sio? Da. Oa, mwamba anateseka, mnajua. Anafika kazini analalamika sana kwa rafiki yake Tina na anamsimulia kuhusu mumewe na madhaifu yake kwa Tina. Lakini Tina anasema kwamba ampe muda, kijana wa watu anateseka na anapitia magumu sana kukosa kazi. Wewe ndo wa kumpa moyo na kumfariji, sio kumuumiza na kumkandamiza tena. Mimi ndo naumia na kukandamizwa. Hebu tulia bana, hebu tuliza hasira. Nina hasira kweli, na hasira zangu haziwezi kutulia mpaka nipate walau kapombe kidogo, na najua wapi naenda kupata ako kapombe. Anamaanisha kule kwa Tunde. Kwa kama amesogea paka kwa Tunde. Kufika kwa Tunde akasema leo sitaki soda, sitaki maji, sitaki juisi, nipe pombe. Tunde akawa amempa pombe, zinaanza kupigwa hapa. Tunde anasema napika huko chakula ni kizuri sana. Wewe unajua kupika ama unajisifia tu? Najua kupika mimi mashallah, yani nikipika mimi ndo ananiita chief wa Lagos nzima. Ah, haya, nasikia harufu unaunguza huko. Eh? Eh? Mwamba akakimbia. Huku tena nyumbani tunamuona Tina anagonga mlango, anafunguliwa hapa na Brian. Rafiki yako hayupo. Nadhani ungempigia simu. Ah, simu yangu imezima. Ah, sawa basi boost kidogo alafu mpigie. Achana naye. Kwani unafanya nini? Mimi niko jikoni napika pika tu. Basi shemeji, wacha mimi nikusaidie. Lakini mwamba kaonekana nakataa, lakini mtoto wa kike Tina kana fosi sana kumsaidia kupika. Mwisho wa siku mwamba ikabidi akubali tu. Basi akapika pika mtoto wa kike vingi sana vyakula akawa amevileta hapa mezani. Kwa mara ya kwanza mwamba anapewa chakula, anakula chakula cha kupikiwa na mwanamke. Ni zaidi ya mwaka mzima umepita, tena kwa heshima na kwa karibu moja ya heshima sana. Huku kwa Tunde chakula kimeshalika tayari, mshikaji anachukua stuli anamsogelea mtoto wa kike, anamwambia kwa nini usinipe asante? Asante ipi tena unataka Tunde? Mbona mimi nishakupa asante na chakula chako ni kitamu, katika 1 mpaka 10 nimekipa 8 ya 10. Hiyo sio asante inayotosha mama. Akampiga kisi alafu akajifanya kama bahati mbaya. Ah, I'm sorry, nimekosea. Ah, mtoto wa kike akalifuata mwenyewe kisi, unaambiwa zito zito lita 5. Kikachapika sana leo unaambiwa, kikachapika kuanzia mchana mpaka asubuhi mzee wangu. Asubuhi anakuja kwa Tina anamsimulia jinsi show ya Tunde ambavyo ilikuwa ni bomba kinoma. Anasema mwamba anapeleka, yani hajapata hata muda wa kusinzia, ni bafuni maji, wanarudi wanakiwasha upya. Ukaribu wa Tina na Brian unaongezeka kila siku baada ya siku. Leo Brian anaomba msaada kwa Tina, anamwambia kwamba rafiki yake Janet anahisi kama anamsaliti na anahisi ana mwanaume mwingine. Tina anamtetea hapa leo rafiki yake, lakini asubuhi tu tunakumbuka kwamba ametoka kuhadisiwa kila kitu kwamba show ya Tunde ambavyo ilivyokuwa alipofanya usiku mzima na Janet. Basi zikapigwa stori nyingi sana pale mpaka aliporudi ofisini kwa mara ya kwanza leo, Tina anamsisitiza rafiki yake Janet kwamba asije kurudisha moyo wake tena kwa Brian, aendelee kumkazia tu, aendelee kumpenda Tunde kwa sababu Brian anaonekana ni mwanaume ambaye hawezi kuja kubadilika wala kufanikiwa huko mbele, ataendelea kuwa jobless maisha yote. Tina, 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 na kuita mara tatu Tina. Leo alimwambia ukweli Brian, kila kitu kuhusu mke wake anamchiti na mwanaume ambaye anaitwa Tunde. Alimwambia ukweli wote, na ukweli unauma sana ndugu zangu. Brian ni mwanaume, na mwanaume kudondosha chozi mbele ya mwanamke ujue ni maumivu yamezidi kinoma noma. Leo Janet kamleta nyumbani kwa mumewe Tunde bila kuwa na hofu yoyote kwamba hapa anaishi na mumeo, unajua. Na mumeo akanaingia muda huo. Kijana, wewe ni nani na umefuata nini kwangu? Tunde akajifanya kama amuoni, anaangalia pembeni kwa dharau. Naitwa Tunde na hakika unanijua, na wewe ndo Brian sijui. Ah, haina shida, nimefurahi kuonana na wewe Tunde Badimoso. Ndiyo mimi. Kwa hiyo umekuja kwangu na unafurahi na mke wangu, si ndio? Ngumi, kichapo, ngumi safi hapa mimi, hata mimi nimefurahi. Ngumi, piga piga piga, kamkimbiza paka nje. Nimechoka wewe mwanamke dharau. Mimi ni mwanaume wako na bado humu ndani mimi ndo mwanaume, inabidi uniheshimu. Mpumbavu wewe. Heshima?
Heshima ipi? Na ni mwanaume tangu lini? Mjinga wewe. Afu umenikimbizia mwanaume wangu wa maana. Yeye akaingia ndani akafunga mlango. Kwa kifupi kwamba Janet hamtaki tena huyu mwanaume. Janet hamtaki tena Brian. Kwa kifupi Brian amefukuzwa nyumbani kwa Janet. Haya ndo madhara ya kukaa kwa mwanamke mzee wangu. Kwamba Janet amechagua mchepuko kuliko mume wake, si ndio? Aisee wanawake, muwe mna huruma nyie. Brian akawa amekuja kuomba hifadhi hapa kwa Tina, na Tina bila iana ni kama fisi kakabidhiwa nyama, atafanya nini bwana? Akamkaribisha mwanaume pale ndani, akampa hifadhi Brian, akamtengenezea chakula safi na chai safi, akampa mtoto wa kiume aendelee kupashapasha moto pale. Kesho yake akamnunulia na nguo, kwa sababu mchizi amekuja na nguo tu hizo ambazo alikuwa amevaa, ni kwamba anamzingatia sana, akampa na maneno mengi ya faraja mtoto wa kiume. Aisee, Tina anamzingatia sana Brian. Leo Tina anataka kumjua zaidi Brian. Anauliza amefikia wapi kuhusu ajira yake na vipi kuhusu elimu yake. Anasema kwamba sio kwamba mimi nimekaa kidhembe tu, nimejaribu sana sana kutafuta ajira. Yaani kwa sasa ni kama nimeshazunguka Nigeria nzima na makampuni yote nimemaliza. Tatizo Nigeria bila kuwa na connection huwezi pata ajira. Nina ufaulu wa juu katika uhandisi wa ujenzi na bado sina ajira. Wow, basi mimi na watu nafahamiana nao. Wewe andaa CV yako alafu nitumie leo usiku. Kuna sehemu nitaenda kukutafutia nafasi na hakika kwa 90% tunaweza tukapata kazi. Kweli? Asante sana Tina. Asante sana Tina. Nimefurahi. Karibu. Basi stories zikapigwa nyingi sana pale. Hivyo huyu ni rafiki yake Tina, ni rafiki yake wa karibu sana. Ana kampuni ambayo amerithishwa kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa baba yake ambaye amefariki muda kidogo. Anaitwa Angel. Alikubali ombi la Tina kwa sababu ni rafiki yake sana. Kwa kifupi hapa, kama CV zinaonyesha ukweli na ni sahihi CV za Brian, basi amepata ajira rasmi. Leo Brian amemnunulia gari kwa mara ya kwanza Tina baada ya miezi mingi sana kupata ajira katika kampuni ya Angel. Mwamba kajipata, na zawadi ya kwanza ni kumnunulia Tina gari moja ya kifahari ya gharama ya bei mbaya sana. Hii ni baada ya mambo mema mengi ambayo Tina amemtendea Mwamba. Shida nini baba yangu? Hebu niambie. Anasema kwamba ana madeni mengi na kila siku madeni yanaongezeka katika biashara zake, haelewi afanye nini. Mtoto wa kike anamuuliza unahitaji kiwango gani cha fedha ili kusimamisha biashara zako zirudi kama hapo awali. Mwanaume Tunde anasema kwamba anahitaji kama naira milioni 2, yani ni kama milioni 320 za Kitanzania kwa haraka haraka hivi. Mtoto wa kike akamwambia haina shida, mimi nitakufanyia mchakato, utapata hiyo fedha. Nadhani kesho tu utaiona hiyo fedha katika akaunti yako. Umenielewa? Basi mwanaume akafurahi sana, akamkumbatia kikawaka tena, unaambiwa aisee. Ehe. Na kama alikuwa na pesa kiasi hiki, si angeweza kumsaidia mumewe Brian wakati anatafuta ajira? Angempa hizo fedha, angefanyia biashara, ama hata si wangeweza hata kufanya kanamna kokote kile, wangepata ajira sehemu. Unajua, naanza kugundua kwamba huyu mwanamke alikuwa mpendi tu mshikaji. Hebu tuendelee kwanza. Leo Janet anashuka kwenye gari, anamuona Brian anamfuata. He. Usisogee, usisogee karibu yangu. Ulinizingua nikakufukuza, afu sasa umerudi kuniomba msamaha, sio? Mimi nilikuwa napita tu nikakuona nikasema nikusalimie, kwani kuna ubaya? Anatokea Tunde kwenye gari ya Janet. Sio kwamba umekuja kuniomba msamaha? Hapana, nastaki wala msamaha wako. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa namalizia swala la taraka na mwanasheria wangu amesema nadhani wiki ijayo itakuwa liko tayari. So nadhani nitakutafuta tuweze kumaliza hilo swala la taraka. Akamsalimia Tunde na Tunde akajifanya kama kanuna vile. Jamani, kwaherini, nadhani niwachie muda wenu wa kuenjoy. Mchizi anaondoka akaingia kwenye gari ambayo ni kali na ina thamani zaidi ya gari ya Janet. Aisee, Janet roho ilimuuma mbaya mno. Janet alishtuka mno. Mambo atakuwa akajipata nini? Usiku usingizi hauji. Anawaza Janet, imekuwaje? Ni kwamba mwamba ndo nilimsukuma mbali kiasi hiki? Kwamba nilimkosea kiasi hicho? Kapata ajira ina pesa namna hiyo? Majuto ni mjukuu wanangu. Asubuhi kaja kwa Tina, anajaribu kuomba msaada ama ushauri, ila hajui kwamba Brian anakaa kwa Tina ama amehifadhiwa na Tina ama Tina akamsaidia kitu chochote kile. Anamuelezea maumivu, anamuelezea Brian alivyobadilika sasa hivi na ambavyo anamhitaji. Wakati wanaondoka, ghafla anamuona Brian kafika na gari pale, alafu kaingia ndani moja kwa moja. Inamaanisha kwamba anakaa hapa ndani, si ndio? Oh. Tina, mbona umenifanyia hivyo? Tina, kwamba hujui kama mimi nampenda? Sasa vipi umemchukua? Ndiyo, kwa kuwa ulimtreat kama mnyama, ulimtreat kama uchafu. Alafu unasema upendo.
Ndivyo ambavyo una treat watu ambao unawapenda hivyo? Nampenda mume wangu na jinsi ninavyompenda mimi mume wangu, wewe haikuhusu chochote Tina. Eh? Nilikuamini kama rafiki yangu, kwa nini umenifanyia hivi? Sijakufanyia kitu chochote. Sawa, ni kwamba ulimpoteza kijana wa watu akawa aishi yeye, akanajiona kama ni kivuli chake tu. Mimi nimejitahidi kumrudisha katika hali yake ya kawaida ya kujiamini na tukapambana mpaka akapata ajira. Sasa hivi kajipata, alafu najifanya unampenda tena. Unamzungumzia mume wangu? Kofi. Kofi, na usije ukarudia tena kunyanyua mkono wako kuja kunipiga. Hebu kwanza toka kwangu. Toka, toka kwangu, toka, toka, toka kwangu. Masikini, masikini Janet. Janet leo anakuja anaomba msamaha kwa Brian. Brian anasema kwamba leo unasema unaomba msamaha na unanipenda. Hivi unajua imenichukua muda gani kusikia neno msamaha kwa mwanamke na kusema ananipenda? Ulikuwa wapi wakati unanitesa na kuninyanyasa kuniomba msamaha? Ama unataka uniombe msamaha alafu nirudi unifanye niwe house boy wako tena? Au umekosa house boy mwingine? Anajaribu sana kuomba msamaha mtoto wa kike, lakini kiukweli ni too late. Amechelewa. Pale unapopendwa hakikisha unapenda. Kama upendi sema mapema kuliko kumtesa mtoto wa mtu. Hapa kapiga goti, kafanya kila kitu, lakini hakuna msamaha ambao umepita. Muni kapanda kwenye gari, kaenda zake kazini. Jioni karudi, anaingia chumbani, anamkuta Tina. Tina kapiga kivazi fulani cha mahaba, ni kama anasema leo unatoa au utoi. Anamsogelea mtoto wa kiume. Brian anasema unataka nini? Tina anasema kwamba mimi nakupenda. Wewe ni mtu mzima, sio mtoto. Unajua kitu ambacho nakitaka. Brian anasema mimi siwezi kufanya hivyo na wewe. Mimi nakuchukulia kama dada yangu kwa misaada yote ulionipa. Hapana, mimi sio dada yako, mimi nahisia na wewe. Kwa hiyo misaada yote uliokuwa unanipa na kila kitu, hiki ndio kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Ndiyo, usijifanye kama hujui. Hapana, mimi sina hisia na wewe. Siwezi kufanya hivyo. Wewe ni kama dada yangu. Sasa nisikilize. Kama haukubali hiki kitu ninachokwambia, nitachukua kila kitu nilichokupa, na maanisha paka hiyo ajira ambayo inakupa jeuri. Hivi dada zangu, hamwezi kutoa kitu mpaka ulipwe? Aisee. Sasa leo kulikuwa kuna kikao kazini kwake ofisini. Brian ameingia na ndo kwa mara ya kwanza anakutana na Angel bosi wake katika kikao maalum cha ofisi. Angel anamwangalia, anashtuka. Ni kama amemuona sehemu hivi. Ikabidi wapate muda wa kuongea. E bwana, kumbe Brian na Angel walikuwa na mahusiano zamani sana kabla Brian hajajuana na Janet. Na Brian ilibidi amuoe Angel, lakini Brian kwa kuwa alikuwa maskini na Angel alikuwa katika familia ya kitajiri ya mabilionea, babake na makampuni, akakataa Angel asiolewe na Brian. Lakini sababu nyingine ni kwamba kampuni ya babake Angel ilikuwa inataka kufilisika. Kwa hiyo na mtu ambaye alitaka kuongeza fedha ama alitaka kuwafadhili alisema mimi nitawafadhili, lakini lazima nimuoe binti yako, akimaanisha Angel. Kwa hiyo baba alikuwa hana namna, ilibidi amlazimishe Angel aolewe na huyo tajiri. Sasa wakati processes zinaendelea, baba yake Angel pamoja na huyo tajiri wakapata ajali wakiwa pamoja safarini, wakafa wote pamoja. Kwa hiyo Angel hakufanikiwa kuolewa, akabaki single mpaka leo. Ndo anapomthibitishia Brian kwamba mpaka leo yuko single. Na kumbuka kwamba wakati wanaachana hawakuachana kwa kupenda, waliachana kwa kulazimishwa. Kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa wanapendana. Patamu hapa. Basi mchizi akarudi kwa kiburi sana nyumbani, akakusanya mabegi yake na akasema anaondoka. Mtoto wa kike akasema, kwa kuwa hutaki ambacho mimi nimekwambia unipe, unaacha kila ambacho changu, na maanisha paka nguo na chochote ambacho nishawahi kukupa. Mchizi si ana pesa, na bosi wa kampuni ni nani? Bosi wa kampuni ni bebi wake. Akaondoka na amani kabisa. Leo Angel kakutana na Anita nyumbani. Anita anasema nimechanganyikiwa, naomba msaada ndugu yangu. Angel anasema msaada gani unaotaka? Anita anasema kwamba yule mtu ambaye nimekuja kumwombea ajira huko hakuwa rafiki yangu. Kiukweli alikuwa ni mpenzi wangu kabisa, lakini nashangaa ghafla tu eti ananikataa. Hatujawahi kufanya mapenzi, hatujawahi kufanya chochote kile. Ghafla tu ananikataa. Na mimi nimemsaidia kwa kila kitu kwa sababu nilitaka tuingie kwenye mahusiano serious ili anioe. Sasa kama hanitaki, bora hata umfukuze tu huko. I say rafiki yangu, nasikitika kukwambia kwamba siwezi. Uwezi kwa nini? Mimi ndo nimemwombea ajira. Kwa nini uwezi? Hapana, siwezi. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kwamba nina mwanaume ambaye nilikuwa napendana naye sana, na kwa sababu ya wazazi wangu ndo Walisababisha tukaachana na mpaka leo namtafuta, anaitwa Brian. Unakumbuka? Ndiyo, namkumbuka. Sasa huyo Brian ndio huyo Brian ambaye unamzungumzia wewe. Ah ah. Haiwezekani. Itawezekanaje? Mbona inakuwa kama movie? Eh? Brian huyu ambaye namzungumzia mimi? Ndiyo Brian huyu Brian David ndio huyo huyo. Na nampenda sana. Nilishampoteza mara ya kwanza, siwezi kubali kumpoteza mara ya pili. Naomba unielewe tu rafiki yangu. Siwezi kukubali kumpoteza tena. Kwa kifupi, Anita naye amemkosa mchizi. Maskini Janet sasa anabaki anatazama picha tu za Brian. Alimpata akawa naye, wakaingia kwenye ndoa, yeye akamnyanyasa bila kujali mwenzake ana moyo pia, kamtendea mabaya yote. Sasa mwamba ameondoka, ndo anaijua thamani yake, si ndio? Ehe. Sasa akaona aende kujipoza tu pale kwa Tunde. Kufika kwa Tunde amkuti Tunde, anamkuta bidada anafanya usafi, na bidada anasema hapa sio kwa Tunde, hii ni Airbnb, yani ni zile apartment za kupanga kwa muda fulani kwa mkataba. Kwa hiyo mchizi hapa alipanga na sio kwake, na tukumbuke kwamba alimuomba karibu milioni 300 na nukta, na Janet alitoa hiyo fedha, na hiyo fedha alitoa pia katika njia fulani za mikopo. Kwa hiyo kwa kifupi, bidada ametapeliwa na muuni, na muuni kapita hivi. Kwa hiyo yule jamaa sio kwamba alikuwa anampenda, ila ni tapeli wa mjini kutumia mapenzi na muonekano, na jamaa kweli ni handsome, unajua jamaa daki kifua nini, mtoto wa kike akawa amedata, si ndio? Kwa hiyo ameshakosa mume na katapeliwa pia, si ndio? Kwa hiyo tumepata funzo, si ndio? Dada zangu hapa nadhani tumeokota kitu. Tuendelee. Mimi nataka kujua, kwani wanawake dada zetu huwa mnataka nini sana? Huwa mnataka nini haswa? Ama ni kweli hamjui mnachokitaka? Da. Bwana, hebu niachie comment hapo chini umepata funzo gani? Maana tumemwona mwanetu Brian ndo huyo hapo tayari, mara anafanya mazoezi, anatembea na mpenzi wake Angel, wanapendana, ndo mwanamke ambaye walipendana kweli tangu akiwa hana kitu kabisa. Oya, ni bonge ya movie hapa, ina funzo kubwa sana. Mimi naitwa Seda, SEDA. Hii ni Recaps97 07 48 22 6222 ndo namba yetu ya WhatsApp. 97 kizazi. Chao.